Kwa nikaamua kuleta hizi t-shirt ili kila kata walau kila diwani apate 50. Najua zinaweza zikawa hazitoshelezi, lakini kila diwani atapata katika kata yake, atajua mwenyewe kama na vikundi viwili vya ngoma au atakavyoona nagawa. Na ndio maana nikasema ni vizuri na mgombea akawepo ili tuweze kuona kwamba hiki ninachokitoa natoa kwa niaba ya kwake yeye pamoja na madiwani ambao wanafanya kazi hii. Ni sehemu ya mimi katika kushiriki katika kampeni. Kwa hilo mimi ndio lengo langu kubwa la kutaka kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa heshima.
Kwa namna ya pekee ni kushukuru sana Mheshimiwa MNEC kwa zawadi hii, kwa sababu ni kweli mahitaji yetu ni makubwa, mahitaji ya madiwani wetu ni makubwa kuhusu t-shirt, na tulichopata hichi tunashukuru. Tunashukuru kwa kuendelea kujitoa na chama hiki, kwa sababu tunaamini mchango huu utaongeza chachu kwa wana CCM walioko huko katika kata zetu, na kuhakikisha kwamba swala la kampeni linakwenda vizuri, watu wakiwa na sare za chama. Kwa hiyo kwenye hilo ninakupongeza.
Mara nyingi chaguzi zinapoisha zetu za ndani na hata kufikia kwenye uchaguzi sasa huu tulionao, sehemu nyingi watu huwa wameacha, wamegombana vibaya sana na hawezi kufanya matukio kama haya. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Ilemela tulikuwa na viongozi makada. Ana sifa moja ya kada, huwa anasimama na chama, lakini anasimama kuwa mtetezi wa chama hicho kuhakikisha kwamba chama kinashika dola.
Jina langu naitwa Regina Sylvester Lubala, ni mgombea udiwani kutoka kata ya Pasiansi. Nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa daktari huyu na MNEC, Daktari Angelina, kwa jitihada zake na juhudi zake na moyo wake mkubwa kabisa katika kuwatumikia Wanailemela na hata taifa kwa ujumla. Katika mchakato huu wa kampeni ameweza kuguswa na kuiwa na kutupatia tisheti katika kata zote 19, tisheti 50 50 katika kila kata.
Kwa majina naitwa Paulo Rameki, mgombea udiwani kata ya Kahama. Ninashukuru sana kwa msaada tuliopewa na mama yetu mbunge mstaafu Angelina Sylvester Lubala Mabula kwa ajili ya kuwapelekea wapiga kura wetu, maana huu ni mchango mkubwa sana upande wetu.